Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watukufu watazamaji, leo ninayo zawadi kubwa nataka niwape. Nina furaha kubwa, kwa hiyo nataka furaha hii niitumie katika kutoa zawadi kwenu nyinyi watazamaji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, innal hayaa wal imana qurina jamia fa idha rufia ahaduhuma rufia al-akharu. Mtume anasema hakika imani na haya vimekutanishwa pamoja, kwao ni vitu ambavyo ni pacha. Anasema faidha rufia ahaduhuma, kikiondoshwa kimoja chao, basi na kile chengine nacho kitaondoshwa. Kwa ndugu zangu, ukiona mtu leo anafanya maasi, amekosa vitu viwili hivi. Kwanza hana haya na pia amekosa imani. Kama ukikosa haya, basi pia hata imani huna, na ukikosa imani pia haya pia huna. Ukiona mtu anaweza kupata ujasiri akakaa peke yake akamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, amekosa vitu viwili hivi. Mtume Muhammad anasema ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin. Anasema Mtume, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo na ulifuatishie baya. Kama Mwenyezi Mungu amekupa mtihani ukafanya ovu, ulifuatishie hilo ovu, ulifuatishie jema, litalifuta lile jema, litalifuta lile baya, na utangamane na watu, ukae na watu kwa tabia nzuri. Kwa ndugu zangu, leo ukiona watu wanafanya maasi, wanafanya maasi kwa sababu hawamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Nakupa mfano ulio hai, ndugu yangu mtazamaji. Hivi leo wewe kama utawekwa, utakaribishwa kwenye nyumba iliyo nzuri ya ndugu yako ambayo ina kila kitu humo ndani, lakini ukagundua kwamba nyumba ile imefungwa kamera, unaonekana kwa kile utakachokifanya, wenye nyumba wakaondoka wakakuacha wewe mgeni. Hivi kweli wewe una uwezo wa kwenda kuiba kwenye nyumba ile? Hata kama pesa ziko nje unaziona, utakwenda kuiba? Lazima utachukua tahadhari, kwa sababu unajua kwamba lau kama waiba utaonwa. Sasa kwa nini leo wewe unafanya ujasiri umwasi Mungu? Ukiona unamwasi Mungu ina maana kwamba wewe unayo imani kwamba pale Mungu hakuoni. Huu ni uchache wa imani. Kwa ndugu zangu, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mahali popote tutakapokuwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.